Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji katika silsila ya vipindi vinavyofundisha ibada ya hija na umra kwa ujumla. Ni vipindi vinavyoandaliwa na kampuni ya Ibn Batuta Tours Limited. Leo insha Allah taala tunakwenda kuzungumzia fadhailul hajj wal umra, fadhila za hija na umra, katika yale ambayo yatamhamasisha Muislam aongeze nguvu katika kufanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya haji na umra ni pamoja na kujua fadhila na thawabu na malipo na ujira mkubwa unaopatikana kwenye ibada mbili hizi, na kusudia ibada ya haji au hija na ibada ya umra. Na katika fadhila kadhalika za kutekeleza ibada ya hija kuna suala zima la ramyul jamarat, kurusha yale mawe katika maeneo ya Mina. Kuna zile jamarat kubwa, ya wastani, ndogo, na hii ni sunna ambayo tumerithi kwa baba yetu Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim. Sasa katika fadhila zilizowekwa kwenye kurusha yale mawe, jambo ambalo anayelifanya ni yule aliyekwenda kuhiji, unasamehewa madhambi tena yale makubwa. Imekuja katika hadithi ya Ibni Umar radhiallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, wa amma ramyuka aljamar au aljimar, ama kurusha kwako mawe, falaka bikulli hasatin ramaitaha takfiru kabira min almubiqat, kwa kila jiwe unalorusha unasamehewa moja katika madhambi yale yenye kuangamiza ambayo ni madhambi makubwa. Tunatambua kama ilivyokuja katika hadithi baba yetu Ibrahim Khalilullah alipokuwa anataka kumchinja mwanawe, ambapo ni agizo la Allah azza wa jalla, alikuwa anajua na sheitani ili amshawishi, akawa anampiga mawe, na zimekuja riwaya kwamba alimpiga mawe mpaka akadidimia shetani katika ardhi. Alimpiga mawe 7 kwenye jamara ya kwanza, mawe 7 jamara ya pili, na mawe 7 jamara ya tatu. Kwa hiyo tunatekeleza sunna ya Nabiullahi Ibrahim, lakini kadhalika katika fadhila anazozipata yule anayerusha mawe ni pamoja na kusamehewa madhambi yake. Kadhalika miongoni mwa fadhila, mahujaji tunajua wanaleta talbia, ile kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka mwisho, na tutakuja kuona kwa maelezo zaidi wakati tunazungumzia sifa ya hija na vile mtu ambavyo hija yake inaanza mpaka inavyomalizika. Lakini zile talbia wakati unaleta au takbira unazopiga hasa zile siku za ayamu tashriq, wakati watu wako katika viwanja vya Mina, inakuwa ni sababu ya kupata pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa dhikri ndogo kama hizo, talbia pamoja na takbira. Amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ma ahalla muhillun wala kabbara mukabbirun illa bushir, hajawahi leta tahlili anayeleta tahlil, ikiwa inakusudiwa ni pamoja na talbia, japo tahlil ni kusema la ilaha illa Allah, lakini hapa ma ahalla muhilli manake ma rafa'a sautahu bitalbia, hajawahi inua sauti yake yule anayeleta talbia, yani kusema labbaik allahumma labbaik. Wala kabbara mukabbirun, wala hajawahi piga takbira mwenye kupiga takbira mfano wa zile takbira za Idi, illa bushira, isipokuwa atapewa bishara. Akaulizwa, ya Rasul Allah, bil janna, atabashiriwa pepo? Akasema Mtume, naam, ndiyo atabashiriwa pepo. Kwa hiyo talbia unazoleta na takbira unazoleta ni sababu ya kubashiriwa pepo. Lakini kadhalika katika yanayoonyesha fadhila za hija ni pamoja na kuwa matendo mengi ya ibada ya hija yanafanyika katika zile siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, kuanzia yaumu tarwiya watu wanaelekea Mina, yaumu Arafa ambayo ndiyo nguzo ile katika nguzo muhimu ni katika hizo siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Na hizi siku 10 ni katika siku bora ambazo tayari zina fadhila. Sasa ukiwa unafanya ibada katika siku kama hizi, la shaka ubora wake ni mkubwa. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, afdalu ayami dunya al-ashr, siku bora hapa duniani ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa wa Dhulhijja. Kwa hiyo imethibiti kwenye maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam katika fadhila za hija ni pamoja na kuvunja, kuporomosha, kufuta yale yaliyofanywa kabla ya ibada ya hija. Bali katika maneno mengine ya Mtume alayhi salatu wassalam ameelezea kwamba alhajju almabrur min afdali al-a'mali ba'da al-jihadi fi sabilillah, hija iliyokamilisha vigezo na masharti ni katika matendo mema mbele ya Allah azza wa jalla baada ya jihad. Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayu al-a'mali afdal. Mtume alayhi salatu wasalam alipata kuulizwa ni amali gani bora, akasema imanun billahi wa rasuli, kwanza ni kumwamini Allah na mtumewe. Akaulizwa thumma madha, kisha nini? Akasema jihadun fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Akaulizwa thumma madha, kisha baada ya jihadi nini? Akasema alayhi salatu wassalam hajjun mabrur, ni hija iliyotakata. Aidha, katika fadhila za kuvutia tulizoelezewa na Mtume alayhi salatu wassalam zitakazotuhamasisha kuipa ibada ya hija na umra kipaumbele, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kwamba hija na umra, wachilia mbali kuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi, lakini pia inaondosha ufakiri na inaondosha umaskini. Anasema alayhi salatu wassalam katika hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tabi'u baina alhajj wal umra, fuatisheni hija na umra, fa innahuma, hakika haya mawili alhajj wal umra, yanfiyani alfaqra wadhunub, yanaondoa yanafuta ufakiri na madhambi, kama yanfi alkiru khabath alhadidi, kama ambavyo kiriba kinaondoa kutu kwenye chuma. Qala wadhahaba walfidda, na kusafisha dhahabu na fedha. Kisha akasema walaysa lilhaji almabrur thawabun illa aljanna, na hija iliyokamilisha vigezo na masharti haina thawabu zaidi ya janna. Lakini kadhalika nimalizie na moja katika vitu vya ajabu ambavyo hivi tunavipata kwa uwepesi pale tunapokwenda kufanya ibada ya hija au ibada ya umra. Unapata fursa ya kunywa maji ya Zamzam ya kutosha. Ukiwa hujaenda katika ile miji, inawezekana ukaletewa maji ya Zamzam kama zawadi au mfano wake, lakini unapokuwa kule unaweza ukaamua kwamba mimi sinywi isipokuwa maji ya Zamzam, na inawezekana. Na maji ya Zamzam kama tunavyojua, katika mazuri yake ni taamu tu'min wa shifau suqmin. Maji ya Zamzam ni dawa, lakini pia maji ya Zamzam ni chakula. Kwa hiyo hii ni sehemu katika fadhila na katika mambo mazuri ambayo wanayapata mahujaji na wale wanaokwenda kufanya umra. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametaja kwenye hadithi kadhaa kuwa maji ya Zamzam ni chakula kama ambavyo maji ya Zamzam ni dawa. Na wale ambao wanakwenda kuhiji, hakika hili wanalishuhudia, ni maji ya pekee, ni maji yenye baraka. Bali imekuja kwenye baadhi ya hadithi kwamba khairu ma'in ala wajhi al-ardi ma'u Zamzam, maji bora juu ya mgongo wa ardhi ni maji ya Zamzam. Mahujaji ni mashahidi kwamba wanapokunywa maji ya Zamzam wanajisikia tofauti, bali wengine hata hupona kwa maradhi waliokuwa nayo. Na amesema alayhi salatu wassalam, ma'u Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kwa ile nia ulionuia wakati unakunywa. Wapo walionuia elimu kwa jitihada wakawa wanazuoni, wapo walionuia kupona kwa taufiki ya Allah wakapona. Na Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza maneno ya ajabu kuhusiana na maji ya Zamzam. Anasema waqad jarrabtu ana wa ghairi min alistishfa'i bima'i Zamzam umuran ajiba, mimi mwenyewe pamoja na wengine tumeona katika kuyatumia mambo ya Zamzam vitu vya ajabu. Anasema wastashfaitu bihi min iddati amradin fabara'tu biidhnillah, na nimeyatumia maji ya Zamzam kama dawa kutokana na maradhi mengi nikapona. Kwa hiyo unapobahatika kwenda katika ibada ya haji au ibada ya umra, unakunywa Zamzam kwa wingi. Nikumbushe tu, unapopata fursa ya kunywa maji ya Zamzam, kama una shida zako, nuia Allah kuondolea hizo shida. Kama una jambo unalitafuta, nuia Allah kufanyie sahali, na ukiwa na yakini jambo hilo litatokea. Haya unayapata kwa uhuru na kwa wasaa pale unapokwenda kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra. Leo hapa tuwe tumefika tamati, tukiwa tunahitimisha kuzungumzia fadhila za hija na umra. Tukutane insha Allah taala kwenye majlisi ijayo ili tuanze kuzungumzia nukta nyingine, kipengele chengine insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.